Nchi kavu. Usiishie kuona tu kutawala nchi kavu, kuna siri ya ajabu, ukatawale ndege wa angani. Hapo anazungumza vitu vitatu, na katika vitu hivyo vitatu shetani ndipo huwa anauchukua utukufu wa mtu anaenda kuuficha. Sasa naanza na part 1, anauficha kwenye mavumbi. Nasi jioni ya leo tukaufufue huo utukufu kutoka mavumbini. Nani aseme amina mpaka hapo? Haya maeneo matatu ndio unaweza ukaelewa. Ukiwa na jeshi, nchi yoyote ina jeshi. Kama jeshi lako linaishia tu utaalamu wa majini, usitangaze vita, utamalizwa kitaaluma. Kama jeshi lako linaishia tu kutawala anga, usilete unyambilisi, utakung'utwa kiajabu. Maeneo yote matatu lazima jeshi liwe limeshika. Maeneo jeshi la nchi kavu, jeshi la majini, jeshi la angani. Na katika ulimwengu wa roho hayo maeneo yameshikwa. Naongea na watakatifu waliokuja kwa hiari yao. Nina dakika chache 15 tu nimenye hiki kipande hiki nikimenye. Sijui kama sehemu ya tatu nitafika mpaka tumefika huko kwenye siku ya Jumapili. Acha nimenye tu vile ambavyo nimenye kwa dakika hizi. Sikia, niangalie tena. Mungu alipotamka akamwambia mwanadamu alipokosa mbele za Bwana, hilo tamko shetani akalikalili. Mungu aliposema kwa mavumbi utarudi, shetani akasema aha, ametamkiwa kurudi mavumbini. Mimi ninachokifanya, utukufu wake, utajiri wake, mafanikio yake ni yakamate kabla hajarudi mwili mavumbini, ili anaporudi awepo duniani maskini mzoefu, ili utajiri wake wote ambao ndio utukufu wake ni urudishe mavumbini, ili anapoenda kaburini akaukute umelazwa humo. Sasa natangaza kufufua, sema amina. Natangaza kufufua, sema amina. Nipe Zaburi, msomaji wangu, nipe Zaburi ile sura ya 4, sura 7, niletee matumizi mstari wa 4 na wa 5. Na kusubiri kwa hamu.
Imeandikwa,
Imeandikwaje?
ikiwa nimemlipa mabaya yeye aliyekaa kwangu salama,
Ikiwa nimemlipa mabaya yeyote aliyekaa kwangu salama. Haya maelezo hamwambii balozi wa nyumba 10, anamwambia Mungu aonaye sirini.
hasha.
Anamwambia Mungu, kama nimefika mahali nikaishi na mtu nikamnyanyasa, nimefika mahali nikaishi na mfanyakazi wa ndani nikamnyanyasa, nikafika mahali nikaishi na mtoto wa ndugu yangu nikamnyanyasa, ama nikamnyanyasa mtu yeyote aliyehudhuria kwangu. Twende.
Anasema hasha,
Hasha.
nimemponya yeye aliyekuwa mtesi wangu bila sababu.
Mimi Mungu nimemsaidia, nimempigania, nimeonyesha wema wangu kwa mtu ambaye amekuwa adui yangu pasipo hata sababu. Twende.
Basi adui anifuatie
Basi adui anifuatie. Anaposema adui anamaanisha shetani. Anifuatie. Twende.
na kunikamata nafsi yangu,
Na kunikamata nafsi yangu.
naam, aukanyage uzima wangu na kuulaza utukufu wangu mavumbini.
Naam. Aukanyage uzima wangu na kuulaza utukufu wangu mavumbini. Kazi ya adui alikuwa anaijua huyu mwandishi kwamba adui anavyoshughulika na watu kuharibia future zao, kuharibu mambo yao, huwa anauchukua utukufu wa mtu anausimika mavumbini.